Unarundika watu namna hii? DEREVA yuko wapi? Wewe ndio unaendesha? Kwa nini unarundika watu namna hii? Eh? Teremka, teremka. Kwa nini unarundika watu namna hii hawa raia wema na mizigo unachanganya humo ndani?
Kosa.
Haya, shusha basi, shusha hiyo na mizigo na ABIRIA ambao amezidi. Shusha. Nani Jack, shusha. Kila aliyezidi shusha na mizigo yake. Kadi ya gari inakuruhusu kupakia ABIRIA wangapi ya hii gari?
Kadi ya gari nasema 15.
15. Hata hujui.
Ni 15 kadi.
Unaruhusiwa kuchanganya ABIRIA na mizigo humu ndani?
Nimefanya kosa.
Eh. Nimesema shusha kila ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye gari.
Ni kosa. Naona nimefanya kosa. Naona
Hicho kipato hicho cha kupakia ABIRIA umezidisha sio halali. Pakia ABIRIA ambao ni halali kwenye siti.
sawa.
Ujazo wa gari kwenye mizigo unajulikana, weka mizigo ambayo inastahili kwenye buti pale. Peleka ABIRIA, rudia.
Sawa.
Lakini hii sisi huwezi kusema kwamba hufahamu, unafanya makusudi. Kwa hiyo sisi tunakuchukulia hatua, alafu na hawa ABIRIA wengine ambao wamezidisha unawatesa. Sawa mzee? Hata kupakia watu kama mifugo.
Sikia. Wabaki ondoka hapo.
Jamani mjambo? ABIRIA mjambo? Sasa angalia kama huyu mzee hapa nani? Mzee ana matatizo gani?
Ubovu wangu
Sasa unaona huyu mzee pamoja na matatizo alionayo alivyowekwa hapa.
ukimwi na miguu hii ovyo kabisa.
Angalia mzee alivyowekwa hapa kama ABIRIA. Tutaongea mpaka lini? Kindi kimkuta DEREVA hivi, huyu ni mahabusu, kwa kuona anaendelea na safari. Yale ABIRIA alionani hapa yote chukua hatua. Huwezi kupakia watu kama mizigo, kama nani, kama magunia huko. Sawa, hata kama ni pesa tafuta kwa halali.
Na kuna wagonjwa afande.
Mimi siongelee wagonjwa, kwani wewe ni daktari? Wewe unapakia ABIRIA hapa. Kwani hii gari sina idadi ya kupakia ABIRIA idadi wangapi? Haina kadi.
Ina
Au tukufunze kwamba hii gari inapakia ABIRIA wangapi?
sawa.
Si unajua? Kwa unafanya makusudi.
Hapana.
Hiyo fedha unayochukua ya ABIRIA aliyezidi humu sio halali. Hii gari na ujazo wake ABIRIA wangapi?
Kuna
10 na ngapi? Kwa nini unazidisha sasa? Ni makusudi.
hapana, sema kusudi afande. Hapo naam.
Nasema hivi, unasikia brother? Nasema ni makusudi.
Kondakta wangu hajaja leo.
Huyu ndio conductor huyu.
Hajaja kondakta wangu.
Ajaje, mimi nishikie tu mlango.
Ndio anakuwa hivi.
Nishike tu mlango.
Na unaona hata sare hawana hawa.
Nishike tu mlango. Nishike tu nishike tu mlango.
Sare hawana. Kusikia mlango eh? Kwa hiyo hauna conductor sio? Jamani mjambo. Tunafanya hivi kwa usalama wenu, sawa jamani? Kwa sababu mtu anapakia ABIRIA kama magunia vile. Akishatosha ABIRIA anatakiwa aondoke na ABIRIA wake. Sio unashona ABIRIA mizigo.
Sawa.
Unasongamanisha humo kwa sababu wewe una leseni. Kadi ya gari inakwambia upakie ABIRIA idadi fulani. Wewe unazidisha. Kwa hiyo unafanya makusudi. Sheria ya nchi huwa haivunjwi kama unavyofanya wewe.
Mimi sawa, mimi bado hajafika ABIRIA, bado wachache.
Sawa? Una leseni yako imekaguliwa?
Uchaguzi namba 1 mpaka namba 9, namba 9 ni TCRA, utabofya 9 9.
Watoto mjambo? Marahaba, mnasoma shule gani?
Leseni ya mawasiliano.
Wangapi wamezidi?
Wala msogee pembeni. Kila mtu akae kwenye siti, alafu anayebakia tuanze.
Shusha ndio ile. Yale mahaisi yote yale mahaisi yale. Naona? Yaani ABIRIA ni hivi, mizigo ndani. Hapo hizi bajaji hapa tunafanya kama ni free zone. Nakumbuka sio niliwaambia kwamba tufanye operation hapa.
Ah.
Bajaji ni free zone. Kwanza wengi tu wanatembea.
Hii hapa.
Tungekuwa na mechanism kwa sababu hii point yetu hapa iko vizuri kwenye kituo pale sehemu.
Na kadi.
Uongo. Yote yale ni hovyo kabisa yote. Yote.